Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'da. Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema katika hadithi sahihi, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu, na yoyote ambaye amwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aamini siku ya mwisho, kesho siku ya hisabu na siku ya malipo, falyasil rahimahu, basi na aunge kizazi chake. Wal hadithu rawahu al-Bukhari. Na katika riwaya nyingine hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim, Mtume asema arrahimu, kizazi, muallaqatun bil arshi, kimetungikwa kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taqul, huwa kikisema kizazi kama kile, man wasalani, yeyote ambaye ataniunga mimi, bimaana ataunga kizazi chake, wasalahu Allahu, basi na Mwenyezi Mungu atamuunga mtu kama huyo. Waman qata'ani, na yeyote ambaye atanikata mimi, qata'ahu Allahu, Mwenyezi Mungu naye atamkata. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, ili Mwenyezi Mungu akuunge wewe, ni wewe uwaunge wazazi wako, ni wewe uwaunge mandugu zako wa damu, ni wewe uwaunge maami zako, makhalati zako, maamati zako, wajomba zako, yani wale ambao wako ndani ya damu yako, na ndipo hapo utapata kuungwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na hapo, ukawa wewe umewakata wajomba zako, umewakata maami zako, umewakata mandugu zako, umewakata maamati zako, mashangazi zako na wale ambao wako ndani ya damu yako, basi elewa kama namna ulivyowakata hao, na wewe utakuja kukatwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuungeni familia zetu kwa kuwafanyia ziara, kwa kuwanyoshea mkono, kwa kuwasaidia na kwa kuwakunjulia nyuso na nyoyo pia, si nyuso peke yake, lakini pia tuwe wenye kushirikiana na familia zetu katika huzni na katika furaha, au katika furaha na katika huzni. Ala kuli hali tuwe tuko karibu na wao, na ikiwa labda wako mbali, tusisahau kuwapigia simu mara kwa mara, mara kwa mara, na ndipo hapo tutakuwa wenye kukipa nguvu kile kizazi. Lakini pia tusisahau kujipurukusha na zile hafawati zao, yani wakiwa wameteleza, isiwe mandugu zako au maami zako kidogo wameteleza, basi ikawa ni sababu ya kuwakata wao. La, kwa sababu wao ni binadamu kama vile wewe ni mwanadamu, na ukikosea mara nyingi huwa watakusamehewa. Hali kadhalika familia yako nayo pia wao ni wanadamu, wakikosea elewa ya kwamba ni wanadamu, na uwe mwenye kujipurukusha na yale makosa madogo madogo, na ikiwa ni makosa makubwa, basi hakikisha umekaa na wao ili kuweza kuondosha ile husuma na kuondosha ule utesi, na iwe ni sababu ya wewe kukiunga kizazi kama kile. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.